Anatarajiwa kuliongoza taifa kesho kwenye maadhimisho ya sherehe za mashujaa. Ni taarifa ambayo mwanahabari wetu David Muthoka anazidi kufuatilia. Na kwa sasa Muthoka, tueleze hali iko vipi, maandalizi yamefikia wapi na tutarajie nini kesho?
Naam, Andrine Kilemi, ninakupata swadakta kabisa ukiwa kaunti 47, hiyo ni kaunti ya Nairobi. Awali ulisema kwamba kijibaridi kikali kimesheheni eneo hilo, ukatuuliza hujui hali iko vipi tuliko hapa kwenye kaunti ya 45, kaunti ya Kisii. Hali ni tete zaidi, lakini tunazidi kujizatiti tu ili kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata taarifa tendeti na fasaha kwa wakati ufahao. Kama ulivyosema, naam, hiyo kesho Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuliongoza taifa hapa katika uga wa Gusii katika kuadhimisha sikukuu ya 55 ya mashujaa. Hii ina maana kwamba huu ni uga ambao kwa kawaida huwa na uwezo wa kukubali watu ambao wapatao 25,000 kwa kiasi ama kwa wakati mmoja. Lakini hiyo kesho katika sherehe hiyo ambayo inatarajiwa kuwa tofauti na sherehe nyingine za kitaifa ni kwamba watu tu 3,000 ambao ni wageni wa kualikwa ndio tu watakaohudhuria maadhimisho hayo. Ikumbukwe kwamba ni sherehe ya kwanza ya kitaifa kuandaliwa ambayo umma ama ukipenda watu wa kawaida wamekubaliwa kuhudhuria. Manake sherehe nyingine ambayo ilifanyika mapema mwakani, sherehe ya Madaraka, ilifanyika katika Ikulu ili tu kuhakikisha kwamba serikali haiongozi katika kuvunja zile kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19, ile ya kutangamana na pia kuandaa mikutano ya umma. Hiyo basi hii leo tumeshuhudia maandalizi kabambe, matayarisho kuhakikisha kwamba sherehe ya kesho inafana, itakuwa sherehe ya kukata na shoka. Bila shaka tumejionea wasakata denzi mbalimbali, watu kutoka kabila mbalimbali wakionyesha weledi wao hapa wa kusakata ngoma, walio tu hofia kwamba wanamsuli ambao huenda wakati ya doa mikakati ya kesho. Bila shaka tumeona wakihakikisha kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba sherehe ya kesho haina doa lolote. Hiyo leo pia tumeweza kushuhudia vikosi vya usalama hapa vingi zaidi kuhakikisha kwamba usalama umezingatiwa, usalama umeimarishwa, na vile vile pia katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho alikuwa hapa kukagua utayari wa uga huu wa Gusii katika kuandaa hafla ya kesho. Alikagua na pia akaweza kuridhishwa na ule utayari. Na moja kwa moja mtazamaji wetu, ningependa nikupeleke katika hotuba yake aliyozungumza na wanahabari mwendo wa saa 9 hivi mchana.
Here trying to check that everything is in order, checking that all the activities that we will have here tomorrow connect, and to ensure that we'll have a very successful day. Counter check our security preparedness, counter check our traffic order, and counter check that the activities that follow, even after the celebrations, are in order.
Naam, huu ndio ulikuwa usemi wa katibu mkuu Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho aliyekuwa ameandamana na baadhi ya viongozi katika eneo hili kukagua ule utayari wa uga huu, kuandaa na kuhakikisha kwamba sherehe ya kesho inafana. Ikumbukwe ni sherehe ambayo inakuja wakati ambapo taifa linazidi kukabiliana na kule kuzuka kwa janga la korona, na ndiyo maana hata kama nilivyosema awali watu tu 3,000 kati ya 25,000 tu ndio wataokubaliwa katika uwanja huu ili kuhakikisha kwamba watu hawatangamani kwa karibu na ule ugonjwa hausambai, kwani tumeweza kuona mchamko wa kiasi cha kushangaza wa ugonjwa huo kwa mara nyingine katika siku za hivi karibuni. La muhimu tu ni kwamba hiyo kesho tutakuwa tunapeperusha hafla yenyewe moja kwa moja kwenye runinga yetu ya TV47, runinga ya kaunti zote 47, kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu hapitwi na lolote. Ni hayo tu kwa sasa, tutazidi tu kujuza mtazamaji wetu kile chochote kinachojiri eneo hili katika taarifa zingine zinazokuja ikiwemo taarifa ya saa 3 na yeye Abubakar Abdullahi. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti 45, kwake Andrine Kilemi ukiwa kaunti nambari 47.
Sana.